Okay, bwana uko na mimi tena Naomi Bernard. Leo tuko na mwanamama hapa atakwenda kutuambia, je, hili jambo la watoto kulawitiwa na kufanyiwa vitendo vibaya huko mashuleni, kwenye madrasa wanapoenda kuswali, wengine wanaenda kwenye mafundisho makanisani. Je, yeye kama mzazi analichukuliaje hili jambo? Na pia anashauri nini serikali wafanye kuhusu hawa majangili wanaotutesea watoto wetu? Mama leo atakuja kutuambia ni kwa namna gani anavyojisikia anaposikia watoto wanafanyiwa vitendo viovu kama hivyo. Mama karibu sana.
Asante.
Okay mama, tunaongea na mama nani?
Bi Fatuma.
Bi Fatma. Okay mama, naomba utuelezee kwanza, ulishasikia masuala ya watoto kulawitiwa ama kufanyiwa vitu vibaya nini na walimu, wale watu wanaowafundisha kwenye madrasa, mara shuleni, nasari hizi ndogo ndogo, ulishakusikia mambo?
Nasikia sana
Sana. Mara mwisho kusikia mama lini?
juzi.
Unaona mama kasema juzi tu katoka kusikia. Sasa mama, wewe kama mzazi unalichukuliaje hili swala kwanza?
Mimi tunachoomba serikali ichukue hatua mkondo wake, kwa sababu hata sisi wazazi wanatuvunja moyo kwa watoto wengine waliobakia. Sasa itakuwaje hatua kama wakiachia serikali au watoto itakuwaje? Na sisi tukiwa wazazi, kwa nini wanatufanyia hivi watoto wetu? Kwa hiyo tunachoomba serikali mjitahidi hili kuwazuia hawa watu waharibu wanaoharibu watoto.
Jamani, kama mnavyoona mzazi kasema kwamba anaiomba sana serikali mwape hatua kali hawa wanatuharibia watoto wetu. Jamani, hata mimi pia kama Nana Ben naiomba sana serikali wao watu ambao wanatuharibia watoto wetu, hebu wachunguzwe na wapewe hatua kali sana. Yaani wapewe adhabu kali sana ambayo itakuwa fundisho kwa wenzio. Vipi mama, una mtoto mdogo baba ambaye anasoma nasari, anaenda madrasa au anaenda kanisani kupata mafundisho?
Wapo.
Unao? Kwa hiyo vipi watoto wakitokaga kule waga unawakagua nini? Maana nasikia hiyo issue ya juzi hapa iliyotokea mama, mpaka mzazi mmoja ndo kugundua, sasa mambo mengine yakafuata. Au vipi, unawakaguaga watoto kwanza au?
Mimi kwa sababu waliokuwepo wanaweza wenyewe kujiogesha. Na ukienda ukiwauliza wanakuambia mimi sijafanya chochote kile mama. Lakini kwa wazazi wenzangu wameshapata changamoto kama hizo.
Okay. Kwa hiyo mama, kama wewe unawashauri nini wale wazazi ambao wana watoto wachanga, I mean wale watoto wadogo wanaosoma nasari, wanaoenda wapi, wale wadogo ambao wazazi wanawaogesha lakini wanashindwa kumtambua kama huyu mtoto ana shida, unawashauri nini wazazi wa namna hiyo?
Na washauri wazazi wenzangu hili anaporudi mtoto kuwa makini naye. Na muda na mtoto lazima umuulize umefanya nini leo shule. Sio kwa sababu anajitawala na wewe unazidi kujitawala kwa kusema kwa sababu mtoto ameshaenda amerudi salama bila kumzingatia mtoto, hiyo inakuwa mbaya. Kwa hiyo nawashauri kama wazazi wenzangu, tujitahidi watoto wetu tufanye nini, tuwazingatie na tuwakague.
Okay, kama tulivyomsikia mama hapa akasema kwamba wazazi inabidi tujitahidi jamani, watoto wetu wanavotoka shule, hata kama kuna wafanyakazi wanawaogesha nini, baada ya hapo hebu jaribu basi kumkagua mwanao kidogo, muangalie, kwa sababu sasa hivi dunia inaelekea mwisho, dunia imeharibika jamani. Inasikitisha sana. Mama, poleni sana wazazi, najua jinsi gani inavyoumiza. Poleni sana, naamini serikali itachukulia hatua kali hawa wote wanaofanya vitendo viovu.
Asante.
Karibu sana mama. Ulikuwa na mimi Nana Ben. Tupo katika kipindi chetu pendwa hiki, na leo tumekwenda kuongelea ni kwa namna gani watu waovu wanafanya vitendo vibaya kwa watoto. Kama tulivyomsikia mama alivyoelezea.